Wengi wamekuwa wakituambia sijui sisi ndio tutasema mtaelekea wapi, ati sisi tuko na kura milioni 7 nimebeba. Nataka nikuambie Rais, hakuna mtu amebebea wana Kiambu, wana Mount Kenya kura zao. Hawa wananchi wenyewe ndio wataamua watamchagua nani. Na inyuĩ mũrona ta mũgathura gĩtĩ gĩa president? Ati yenyu ya president ni ya nani? Huyu Ruto wa tuta. Kaunti ya Kiambu ndio ilikupea kura nyingi zaidi ya kaunti zile zingine zote Kenya mzima. Your Excellency, I want to assure you, even in 2027, Kiambu County will be the majority county in the Republic of Kenya kwa kura za wewe kama rais wetu wa two term. Andũ a Kiambu nĩ mugĩte twĩ two term. Nimekuwa nikisikiza Mheshimiwa Rais, na unajua umekuwa mwalimu wetu wa siasa. Nimekuwa nikisikiza yale ambayo yananenwa. Nasikiza wale ambao wananena mambo ambayo wanapinga yale tunayofanya. Na Bishop Karato, nikushukuru. Ulituambia ya kuwa miaka 3 ilipita kuna wengi hawakuamini tutakuwa na affordable housing ama masoko ama barabara kama zile zinaundwa, na leo hii tunaziona. Hii barabara yetu ya Thika kwenda Magumu, Mheshimiwa Kururi amesema 31 kilometers already done under President William Ruto. Hiyo barabara ilisimama, Mheshimiwa Rais, the year 2016, 2017. But courtesy of your effort and the focus that you have had in delivering on the promises that you made, not just to the people of Kiambu, but to the people of Kenya, we are seeing verifiable and programs and projects that you can feel, touch and see. Mheshimiwa Rais, umetuahidi na umetuambia it is possible within our lifetime to move this country from a third world to a first world country. I want to thank you because Kiambu County, we are not living on a promise. We are living in the reality of moving towards a first world country from a third world country with the cross sections, roads that are interspersing our county. Kutoka Western Bypass kuja hiyo Northern Bypass ambayo Mama Simba ametaja kutoka Ruaka mpaka Ruiru, unatufanyia kazi ya dualling. Barabara ambayo imesumbua watu wa Kiambu kutoka Muthaiga kwenda mpaka Kiambu Road, Ndumberi, unatufanyia dualling, Mheshimiwa Rais. Your Excellency, 3 weeks, 3, 4 weeks ago nilitoka bunge nikimbie service KU, a distance that ordinarily would take less than 15 minutes. Ilinichukua 1 hour 40 minutes kufika kutoka bunge kuja KU. Wakati wa Jamhuri Day umetuahidi we will get a new expressway from Museum Hill all the way to Thika, connecting our people with business opportunities and making sure that we are interconnected with the rest of Kenya. I want to thank you, Your Excellency, and tell you that we can see, we can feel, we can touch the development projects that you have rolled out in our county. Hizo soko ambazo zimetajwa hapa sio soko 20, Rais, unatujengea. We have 30 markets under the national government of Kenya under President William Ruto, including five major modern markets, moja ikiwemo pale kwetu Gikambura kama hii ya hapa Kamwangi. Your Excellency, sisi wana Kiambu tukisema two term, tukikubadilisha jina, najua umeitwa majina mengi, lakini ukubali sisi tukuite William Samoei Ruto two term. And our two term is not simple sloganeering. It's not about elections, Your Excellency. It is about the transformational agenda that you have set out for the people of Kiambu and the people of Kenya. Our two term is not mere sloganeering. It's because we identify, we see, we can feel, and we can identify with your transformative agenda for Kenya. We shall work with you. Tutakuunga mkono.
Wale walikuwa na tashwishi, Mheshimiwa Rais, nikimalizia ili nikualike, tukiongozwa na captain wetu kwa campaign za Mbeere na Malava, ndugu yetu Fire, Deputy President. Wale walikuwa na tashwishi waliona Deputy President akisema, "Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, tunakujua, nitakuvua nguo." Akasema ni Bwekse, ni wa Muthende, ni wa Muthende na UD. Nikubalie Mheshimiwa Rais, na mnisamehe wa bishops wangu, sababu sisi ni wanachama wa chama cha UDA. Siku ya kesho Jumanne, nawaalika nyinyi wote kama wana Kiambu, afisi kuu ya chama chetu ikiongozwa na katibu mkuu, Secretary General wa chama chetu, watakuja pale KIST Kiambu ili mjulishwe vile tunaandaa uchaguzi wa chama chetu cha UDA tarehe 10 Januari, Januari ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nĩ mũkwĩharĩria ithuĩ tũthiĩ ithurano cia UDA? Sababu sasa nataka niwaulize kwa heshima, tusimame kwa miguu yetu, tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, rais wetu, Mheshimiwa William Samoei Ruto, yule wa two term na first world. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haya. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Archbishop Muturi, pamoja na maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi wenzangu, wananchi wa Kiambu na Gatundu North, hamjambo? Hamjambo tena. Andu aitu muriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Hebu mnisalimie hewani nione hivyo, watu wa Kiambu. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi leo tumefika hapa Kiambu, leo tumefika hapa Gatundu North kwa sababu ya mambo ya ibada ya kanisa na vile vile kuungana katika ibada hii ya muhimu na ujenzi wa kanisa letu la AIPCA hapa Gatundu North. Mimi nataka nimshukuru askofu, alitutumia barua, mbunge wenu Bwana Kururia, akatuambia ya kwamba tarehe ni leo, na Mungu ametujalia tumefika hapa, na hiyo kazi yote tutatimiza leo. Ndugu wananchi, kabla sija